Nyamote.
Ah, ni aje?
Nilikuwa nakwambia watu ya Nairobi wametuzoea. Wanakuja na kahaya, wanasomba vitu kutoka kwa boma.
Wametuzoea aje?
Wanasanya mandizi, wanasanya kila kitu, wanakuja na mkate moja, wanasanya kila kitu.
Eh.
Miwa nini wanaje. Hebu toa list nikwambia, watu ya Nairobi, Mombasa wapi? Ndimu umepatikana. Sana sana watu ya Nairobi.
Kabisa, au tumewapata.
Wachana na watu wa Mombasa. Wa Mombasa ni mbali, hawezi fika na hiyo vitu. Wasomee.
Au unakuja na mkate moja, unapewa mahindi moja, alafu na ni ile mahindi choma
Kitu ya kwanza. Ehe. Ehe. Ukikuja na mkate mmoja unapewa mahindi moja.
moja.
Tuna exchange yani.
Alafu ukikuja na unga bundles, unapewa ndizi moja ile wanaita ngote, ile kubwa.
Ehe. Wewe ukikuja na bundles moja unapewa engote moja hiyo ya 300. Hakuna kukuja na unasanya vitu kutoka kwa Ehe.
Alafu ukikuja na nguo, nguo peke yake tunakuambia asante, enda Nairobi.
Ukikuja na nguo kama hii yangu hii, unaambiwa asante mtoto yangu kwa kukaa Nairobi, umeniletea nguo Christmas. Na mmezoea kukuja Christmas peke yake. Eh.
Alafu unakuja na mafuta, ile mafuta ya mboga 10 liters.
Ehe. Ehe.
Sisi tunakupatia maziwa ambayo ni 5 liters.
Ehe. Ukikuja na maziwa, ati ukikuja na mafuta 10 liter, unapewa maziwa 5 liters.
Eh, 5 liters.
Unachagua mrarurano yenye nini fresh, wewe ndio unachagua maziwa gani?
Eh, halafu unakuja, ukikuja kutoka Nairobi, ukikuja na chumvi, tunakupatia ubasaro, uende nayo.
Ehe. Aye, ukikuja na chumvi utapewa busara, wewe ukunywe busara ya vianda, busara ya kutoa mimba hivyo.
Halafu kuna wale wanakuja wakiwa empty, yaani hana kitu yoyote.
Ehe.
Ya tunamwambia kaa siku 2, rudi enda Nairobi.
Ehe. Ukikuja bila kitu na sasa wewe unaonaje ukikuja bila kitu, sio ni aibu?
Ambaya.
Ukikuja bila kitu hakikisha umekaa ngapi? Siku 2. Na hiyo siku 2 hiyo.
Mbekze.